Mtazamaji, nayo tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC inachunguza uwepo wa kampuni ya Adani kwenye bima mpya ya SHIF. Haya yanajiri huku Wakenya wakilalamika kufuatia shilingi bilioni 104 zinazosemekana kutumika kuweka mfumo wa dijitali wa SHA. Katika hafla ya siku ya ufisadi duniani, EACC pia imewahimiza vijana kuwa mstari wa mbele kupambana na ufisadi.
Miezi miwili baada ya kuzinduliwa kwa bima ya afya ya SHIF, utata unaendelea kuibuka kufuatia pesa zilizotumika kuweka mfumo huu. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alidai kuwa shilingi bilioni 104 zilizotumika zilikuwa juu zaidi ya zile pesa zilihitajika. Kadhalika kuna tetesi za Adani aliyepigwa marufuku JKIA na Ketraco ndani ya SHIF. Katika hafla ya siku ya ufisadi, mwenyekiti wa EACC Dr. David Oginde amesema EACC itahakikisha imechambua swala hilo.
I do not have the details as of now about the involvement of Adani in the SHA and SHIF, and so I cannot comment, but our team is working on finding out the truth about that. So I can't say that Adani is still around and they are still doing this and still doing that, because we don't have that information as of now. But we are doing our investigation so that when that comes out, we can then let you know where that falls.
Wakati wa mwamko mpya wa kizazi cha Gen Z, baadaye Rais Ruto aliahidi kuwa kesi za ufisadi zitakuwa zikishughulikiwa chini ya miezi 6.
The Gen Z protesters called out corruption as a critical challenge, and the governing institutions must answer that call from the Kenyan people.
Suala la vyeti gushi limekuwa donda sugu kwa tume hii na sasa inasema inafanya kila iwezalo.
It is true that we have corrupt leaders in this country. And some of them are here. We see you in your good suits, in your nice dresses, in your smiles, in your big cars. We see you. But we are saying that 2027, we shall have a date with you.
Vijana wamehimizwa kuwa katika mstari wa mbele kupambana na ufisadi. Zaidi wamehimizwa kuwa na uzalendo na kutotumika vibaya na viongozi kama njia moja ya kueneza nchi. Helen Aura, NTV.